Mtazamaji wa Mudisha TV, nipo eneo ambalo tunaambiwa ni dampo, lakini ukijaribu kuangalia uhalisia hili si dampo.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Sababu dampo lina utaratibu wake, dampo lina sheria zake, dampo lina namna ambavyo linakuwa ili liitwe dampo. Lakini hapa tulichokiona Mudisha TV ni kwamba tunashuhudia wanyama kama mbuzi, kondoo, ng'ombe wako hapa na hawa wanakula wanachokula hivi sasa. Na kumbuka kwamba hapa kuna nylon, kuna sindano kama jinsi unavyoona, kuna aina ya takataka nyingi ambazo mwisho wa siku baada ya mnyama huyu kula anaenda kuliwa na mwanadamu. Usalama ukoje? Hali ikoje? Lakini je, utaratibu ukoje? Sheria inazungumziaje kuhusu swala la uanzishwaji wa madampo? Lakini je, mamlaka husika wao wanaonaje? Ni sahihi kuwa hivi? Ni sahihi kuonekana wanyama wakiwa katika hali hii? Mudisha TV tunataka tukufikirishe wewe mtazamaji, uone, je, hali ya namna hii inakuwaje? Usalama wa watoto wadogo ambao wao wako hapa wanaokota ukoje? Mifugo inayochunga hapa ikoje? Nani mwenye jukumu la kuzuia? Wazazi wenyewe kwa hili wao wanachukuliaje vitu kama hivi? Sisi hatuna la ziada, kubwa ni kufanya wewe uweze kuona tu hiki ambacho tumekiona sisi, ili mwisho wa siku mamlaka husika, bila shaka wewe unanitazama na yawezekana ndio unahusika na hili, timiza wajibu wako, lakini mwisho wa siku madhara yasipate kujitokeza kwa watoto wadogo, kwa watu wazima, lakini pia kwa binadamu ambao sasa hivi wanategemea mifugo kama chakula, kwa sababu mwisho wa siku kama inavyoonekana hivi sasa, hiki kinacholiwa ni taka. Baadaye mnyama huyu ataliwa, lakini je, atakapoliwa usalama wake ukoje?
Niko kwenye haya maeneo tunafanya fanya usafi, lakini tunaendelea kuchukua na product yetu hapo kwenda kurudisha viwandani ili tupate pesa ndo kama ajira.
Yaani kwa maana wewe umejiajiri hapa.
Nimejiajiri mwenyewe.
Kwamba wewe unachofanya ni kusanya hizi chupa.
Nakusanya hizi chupa na mifuko, gari ikipata gari nachukua naenda kupata pesa kidogo kama ajira.
Aha.
Kiongozi wangu.
Aha. Kwa hiyo na hii kazi una muda gani nayo?
Hapa na kama miezi mbili.
Miezi miwili unafanya hii kazi hapa.
Nafanya hii kazi.
Lakini tunaona wewe unafanya kazi ukiwa hutumii zana zozote kama hivi inavyoonekana. Vipi kuhusu usalama wa afya yako?
Kuhusu zana, kuna viongozi pia walishakujaga hapa wakatuambia zana watatuletea. Wakatuambia watatuletea kwa ajili ya nani, lakini bado hawajakuja, lakini wakija vizuri tu, haina shida.
Kwa hiyo wewe sio kwamba labda umeajiriwa au huku dampu, wewe unachofanya ni kutafuta riziki.
Natafuta riziki. Natafuta riziki. Vile vile viongozi waliofika hapa wanatuambia tujitahidi usafi wa haya makaratasi, kujaribu kuyazuia na kuyachoma kama unavyoona. Tunachoma, tuna huku unaona kumekuwa kweupe huku. Kuna mzee naye amekuja asubuhi, tumesaidiana saidiana naye. Tumeokota okota, tumechoma. Hivyo kiongozi.
Lakini hili ni dampo, si ndio?
Ndio.
Lakini mbona tunaona watu wanaingia tu huku na kutoka, na hasa kuna watoto wadogo kama hivyo, watoto wa kijamii ya kifugaji, na usalama wao ukoje hawa watoto?
Kama watoto tunajaribu sana kuwakimbiza hapa. Hata jana nimewakimbiza watoto hapa. Au wamepita hapa walivyoniona tu hapa hivi. Wakapita free wakaenda kule. Walivyo sijui ndio wenyewe wamewaona, kaona wamecharu wamekimbia. Nikamwambia yeye afadhali, maana kila nikiwaambia hamsikii.
Aha.
Watoto nawafukuza kila siku hapa. Na nimeshawaambia sasa mbuzi mnawachunga hapa, mbona hamna majani?
Kwani hili ni dampo? Hili ni dampo?
Ndio.
Hili ni dampo?
Lakini kwa mimi naitwa Jose.
Umesema unaitwa nani? Unaitwa Jose nani?
Jose Kesi.
Jose Kesi. Hatuna la ziada. Mwanzo wa kipindi hiki, kwa maana ya kukujuza wewe uweze kufahamu tulichokuletea. Jina langu naitwa Mohamed Hamad. Kwa heri kwa hivi sasa.